Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makubaliano ya biashara huru barani Afrika yaanza kazi rasmi. Je, ni yapi manufaa yake? Zaidi ya vimbunga 300 ndani ya siku 12 vyagonga majimbo kadhaa nchini Marekani, huku wakazi wakijiandaa na mafuriko. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Afrika Kusini, nusu ya mawaziri ni wanawake katika baraza jipya.
Na katika habari za michezo, baada ya kutoa kombe la kwanza akiwa na Chelsea, hatma ya meneja Sarri ni yaingia ati atakuwa wapi?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Hali mbaya ya hewa imeendelea kuenea kwa kasi katika sehemu mbalimbali nchini Marekani, huku ikivunja rekodi kwa idadi ya vimbunga mwaka huu peke yake. Kumekuwa na vimbunga 900 hadi sasa, nusu vikitokea mwezi tu uliopita. Watu kadhaa wamefariki dunia huku kimbunga kikijisukuma kwenye maeneo ya magharibi na kusambaa mbali zaidi hadi kaskazini mashariki. Elizabeth Kazibure anatueleza zaidi.
The tornado sirens
Ving'ora kuonya kimbunga vinalia hapa.
Need to move.
see off in the distance that,
You need to move right now. That is coming straight at you.
yes.
Linwood's in the path.
Zaidi ya vimbunga 900 vimelikumba eneo la magharibi wiki hii,
Get out of there.
Oh my God, it's huge.
vikiharibu makazi na kusababisha vifo. Kansas imefuatia kupata pigo hili.
We have a safe room underneath the front porch. Thank goodness for that.
Tuna sehemu salama chini ya eneo la barazani.
We're down there and listening to the storm warnings and heard the roof come in and knew that everything upstairs was pretty much gone at that time.
Asante Mungu kwa hilo. Tupo chini hapo tukisikiliza maonyo ya vimbunga na tumeona paa likinyanyuliwa na kila kitu juu ya dari kilikuwa kimeharibika muda huo.
Katika kaskazini mashariki, karibu na miji ya Lawrence na Linwood, vimbunga vikali vilishambulia siku ya Jumanne, huku vikiacha uharibifu mkubwa. Wengi hawakupata muda wa kutosha kutafuta mahali salama pa kujihifadhi, na majeraha mengi yaliyosababishwa na hali mbaya ya hewa yameripotiwa. Jijini Ohio, mtu mmoja alikufa. Vimbunga hapa vimekuwa na kasi ya upepo wenye mwendo wa hadi maili 165 kwa saa, ikisambaratisha mitaa na umeme kukatika.
5 minutes.
Dakika 5, dakika 5, mambo yote haya yametokea.
Vimbunga havikupiga magharibi mwa kati, vilienea hadi sehemu ya Morgantown, Pennsylvania.
Things that were in the bedroom.
Vitu vilikuwa chumbani au chumba cha kulia na milango kuchomoka.
Na hata baadhi ya sehemu za New Jersey zilipewa onyo la vimbunga. Siku chache zijazo zinaweza leta nafasi ya kupumua na kusafisha, lakini watabiri wa hali ya hewa wanaonya kuhusu mvua za radi na labda vimbunga vinaweza kurudi wiki ijayo. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia taarifa yetu kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Donald Trump wa Marekani amemshambulia kwa maneno mwanasheria maalum Robert Mueller akimwelezea kuwa anajibabaisha. Amesema afisa huyo aliyeongoza uchunguzi kuhusu Urusi kuingilia kati uchaguzi kuwa ni mbabaifu. Amesema alitaka kuwa mkurugenzi katika idara ya upelelezi ya Marekani, yani FBI, lakini alikataliwa. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ameapishwa pamoja na baraza lake la mawaziri kwenye sherehe kubwa iliyofanywa katika mji mkuu Delhi. Sherehe hiyo imefanywa mbele ya ikulu ya rais na maelfu ya wageni wamehudhuria pamoja na viongozi wa nchi jirani. Wacheza sinema wa Bollywood, wafanyabiashara na wacheza kriketi wa zamani pia walikuwepo, lakini nchi jirani na hasimu wa India, Pakistan, haikualikwa. Rais mpya wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameliomba bunge liwafukuze kazi waziri wa mashauri ya nchi za nje na waziri wa ulinzi pamoja na mkuu wa idara ya usalama. Bwana Zelensky ambaye ameshinda uchaguzi wa urais hivi karibuni ameitisha tena uchaguzi ufanyike mwezi Julai.
Naam, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza baraza lake la mawaziri na kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hiyo nusu ya mawaziri ni wanawake. Bwana Ramaphosa ambaye chama chake cha ANC kimepata ushindi katika uchaguzi mkuu mapema mwezi huu amelipunguza baraza pia la mawaziri. Ameahidi kukomesha ufisadi, lakini wengi wameshangazwa na hatua yake ya kuendelea na David Mabuza kama naibu wake. Raia wa Afrika Kusini wanasema nini kuhusu wanawake kupewa nafasi zaidi katika baraza hilo?
Let's just give them a chance to prove themselves, and then we can start saying, okay, there is change, because they can put women as, you know, as how we do
Wacha tuwape nafasi kuthibitisha wanayoyaweza na kisha ndio tuseme kuna mabadiliko. Wanaweza kuweka wanawake kama tunavyofanya Afrika Kusini kwa sababu ya utaratibu, kusema tuwe na asilimia 50 ya hawa na mengineyo.
because of what's this regulations. They're saying there should be 50% one, this and that and that. So it might be that case, but let's see if are they really putting those women to make a difference and really make women where, you know, start working, because we really need some women power, let's give them a chance.
Kwa hiyo wacha tuone kama wanawake wataleta mabadiliko na kuwawezesha kufanya kazi, kwa sababu tunahitaji nguvu za wanawake. Wacha tuwape nafasi.
Yeah, I will say I'm happy because
Naam, naweza kusema nimefurahi kwa kuwa tuna uwakilishi kutoka kwa wanawake, lakini siamini mifumo ya kitamaduni. Naamini wanaume wote na wanawake wenye uwezo wa kufanya kazi ndio watu sawa waliochaguliwa, lakini jukumu la wanawake katika jamii ni muhimu sana.
important.
Naam, hao ni raia wa Afrika Kusini wakizungumzia baraza jipya hilo la Afrika Kusini. Ramaphosa, asilimia 50 ni wanawake. Tuzungumze kwa kina basi kuhusiana na swala hili. Tunazungumza na Winnie Kamau kuhusiana na nafasi ya wanawake katika uongozi barani Afrika. Winnie ni meneja mipango wa kongamano la maziwa makuu ICGLR, na ndio tu amerejea kutoka Kigali kuzungumzia haki sawa na jinsia katika uongozi barani Afrika. Karibu sana Winnie. Afrika Kusini imefanya hatua ya kihistoria kabisa. Rwanda tumeona kuna mawaziri wengi asilimia 50 na wenyewe kama Ethiopia. Haya mabadiliko yanayoletwa na wanawake yanaonekana sasa.
Ndiyo yameanza kuonekana. Asante sana. Kiswahili changu si kizuri sana, lakini nitajaribu. Mabadiliko yameanza kuonekana ya kwamba sasa wanawake wanapata nafasi ya kuja pale kwa mipangilio ya vitu ambazo zinawadhuru. Wanakuja pale kwa meza kuongea juu ya vitu ambazo zinawaletea shida. Na hiyo ni muhimu sana kwa sababu wanawake ni lazima wawe pale. Kama tunaongelea jambo la usawa mahali, ni lazima wanawake na wanaume, kila mtu wakuje wawe pamoja pale.
Lakini Winnie,
Kwa hivyo tumeanza kuona
ukitizama kuna watu wanawake wanaopewa nafasi hizi wanakuwa wamehitimu kweli, kwa sababu inaonekana kama vile kuna wakati mwingine ni kama kutimiza tu wajibu.
Pole. Mwenyewe nina mawazo yangu ni haya. Kama mimi siko qualified, pole Kiswahili changu ni kibaya kabisa.
Sasa
Kama mimi siko qualified kama mwanamke, msinipe kazi kwa sababu tumesema wanawake lazima wakuwe wa kiwango fulani. Lakini kama ninaenda pale na mwanaume mwenzangu, tunapatana ana kwa ana na ninaonekana mimi ndio niko qualified kumliko, nipate hiyo nafasi. Lakini msinipe nafasi kwa sababu mimi ni mwanamke peke yake. Na sasa hiyo ndio jambo limeanza kuleta kidogo matatizo kidogo, kwa sababu watu wafahamu ya kwamba si vile tunasema wanawake lazima tupewe zile viti, lakini kama siko qualified, tafadhali msimpatie hiyo kiti kwa sababu sitasaidia wanawake wenzangu.
Na unazungumzia wanawake kusaidia wanawake wengine. Tunaona hasa katika nafasi za kupigiwa kura kuna wanawake wanasimama lakini hawapigiwi kura na wanawake wenzao. Ina maana wanawake wenyewe kwa wenyewe pia hawaaminiani.
Hiyo ni kweli kabisa. Hiyo ndio jambo kubwa sana. Wanawake hatuaminiani, hatupatiani support. Unaenda pale, unaenda unafanya campaign, lakini pale mwisho debe wanapigia mwanaume mwenzako. Kwa hivyo lazima pia sisi wanamama, wanawake tunasimama pale tunasema nitafanya hivi na hivi, alafu wenzangu nawaomba tafadhali njooni twende pale kwa debe ndivyo niweze kuwasaidia. Lakini bado ni itachukua muda, lakini tumeendea kidogo, lakini itachukua muda.
Winnie Kamau, asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi na Kiswahili chako kilikuwa kizuri kabisa bila shaka yoyote. Meneja ya mipango kongamano la maziwa makuu ICGLR.
Asante sana. Asante.
Shukran sana. Moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi. Hii ni London.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Vimbunga vimekumba sehemu mbalimbali za Marekani. Hadi sasa vimbunga 900 vimeripotiwa na nusu yake vikitokea mwezi uliopita tu. Watu kadhaa wamefariki dunia. Na makubaliano ya kuwa na soko huru na la pamoja la Afrika yameanza kutekelezwa hii leo. Kufikia sasa takriban nchi 24 zimeidhinisha kujiunga na biashara hii inayolenga kuwa na soko moja huru barani Afrika kwa bidhaa na huduma, huku kukiwa na fursa ya kusafiri bila vikwazo kwa raia na wawekezaji. Tume ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia uchumi wa Afrika imesema kuwa makubaliano haya yataongeza kasi kwa biashara za ndani ya Afrika kwa asilimia 53. Kwa sasa biashara za Afrika ni asilimia 16, hii ikiwa ni kutokana na kodi na bidhaa pamoja na vikwazo vya forodha. Tuzungumzie swala hili sasa kwa kina, tuungane na mchambuzi wa masuala ya uchumi kutoka studio zetu za Dar es Salaam, Paul Mashauri. Asante sana, tai maridadi kabisa. Paul, kwa njia rahisi kabisa, raia na wanachama wa mataifa haya ambao wameidhinisha na kusaini watanufaika kiasi gani?
Cha kwanza Salim, kama unavyojua muundo wa uchumi wa Afrika toka kupata uhuru ulilenga kupeleka malighafi katika nchi za kimagharibi, lakini tuna soko kubwa sana Afrika, takribani trilioni 3 hivi, lakini tuna watu hasa vijana ambao wana ajira karibu milioni 420. Kwa hiyo hii itasaidia sana kwenye kufanya Afrika wafanye biashara wao kwa wao na kutokuwa tu kutegemea kusafirisha malighafi kwenda nje, na kwa hiyo itaongeza sana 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 ajira hasa kwa vijana na biashara ndogo ndogo au SMEs.
Lakini Paul, ukitizama, tuchukue mfano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunaona kuna mvutano hapa na pale wa mtu kuvuka mpaka kuingia hapa kufanya biashara na nini. Bado kuna vuta ni kuvute ndogo ndogo zinaendelea. Hii hatua ya Afrika nzima tutaiweza kweli?
Ndio, kwa sababu unajua harakati hizi hazijaanza leo. Toka kuundwa kwa Umoja wa Afrika kumekuwa na makubaliano, majadiliano ya jinsi ya kuweza kufanikisha, na hata ukiangalia katika soko huru la Afrika wameweza kuchukua hatua ya kuondoa vikwazo kwa 90%, lakini bado kuna majadiliano ya ndani ya namna gani kuweza kutekeleza ili basi kuweze kuwa kuna ufanisi katika shughuli nzima kuacha Afrika kuwa na soko huru.
Moja ya mataifa makubwa kabisa ya kiuchumi barani Afrika, Nigeria, bado haijaidhinisha kuingia katika mpango huu. Hii itaathiri vipi?
Ni changamoto kwa sababu ukiangalia uchumi wa Kiafrika hata kwa 50% unachangiwa sana na nchi hizi kubwa kama Nigeria, Misri na Afrika ya Kusini. Lakini ambacho naamini kabisa ya kwamba ni vyema kuwa pia na majadiliano ya ndani, kwa sababu kuondolewa kwa vikwazo vya biashara peke yake hakutoshi. Lazima kuwe kuna kuongezeka kwa uzalishaji ndani ya nchi zenyewe na wafanyabiashara kuwa na makubaliano ya kimsingi ya namna ya kuweza kutekeleza soko huru la Afrika. Kwa hiyo naamini Nigeria itafika kipindi ambacho itakubali kuingia katika soko huru, na hii itasaidia sana kuweza kufanya Afrika, hata mataifa haya ambayo hayana mchango mkubwa kwenye uchumi wa Afrika, kuweza pia kuchangia kwa kiasi kikubwa.
Mpaka sasa mataifa 24 kati ya 54 yameshakubali, mengine bado yana sita sita. Lakini tukizungumzia sisi wenyewe raia, wafanyabiashara, tunafahamu kiasi gani swala hili kwamba naweza kwenda kupanda ndege tu leo nikaenda zangu Ethiopia na kuanza kufanya biashara?
Asante sana Salim. Unajua kitu kimoja ambacho lazima tufahamu ya kwamba bado kuna shida sana hasa katika miundombinu ya Kiafrika. Wakati mwingine ni rahisi sana kusafiri kutoka Afrika kwenda Ulaya kuliko Afrika ndani kwa ndani. Kwa mfano Nigeria. Nigeria ni rahisi hata kufanya biashara na Marekani kuliko kufanya biashara na nchi za Kiafrika. Kwa hiyo kuna haja pia ya nchi za Kiafrika kuangalia namna ya kuwekeza kwenye miundombinu na kuelimisha watu wake kuchukua fursa hizi. Isiwe tu ni makubaliano ya kiserikali, watu wafanyabiashara wa kawaida kabisa waweze kujua fursa na kuona namna kuweza kuzitumia.
Naam, asante sana Paul Mashauri. Labda kabla sija kuaga hapo, tunaona Jumuiya ya Ulaya imeweza yenyewe kudhibiti kabisa na kufanya kazi bila tatizo lolote. Unadhani tutafika huko hivi karibuni kweli?
Mimi naamini tutafika, kwa sababu changamoto kubwa ya Afrika imekuwa ni kutegemea sana bajeti zake na mapato kutokana na aid au misaada ya nje, na hii ni hatua ya kwanza kuelekea kwenye kujitegemea. Na ukiangalia kwa mfano ushirikiano wa nchi za Ulaya, AU, kuna NAFTA kule nchi za za Amerika, kuna SEAS katika nchi za Asia. Kwa hiyo Afrika pia tutapiga hatua, itachukua muda, lakini tuwe na malengo ya muda mrefu, tusitegemee quick gains za miaka 5 10. Ni kitu ambacho tutakijenga kwa muda mrefu kidogo.
Asante sana Paul Mashauri, asante sana mchambuzi huyo, na shukrani sana kwa hiyo tathmini yako maridadi kabisa kutoka studio zetu za Dar es Salaam.
Asante sana Salim.
Mikocheni hiyo. Naam, jamii inayokaa katika kisiwa cha Sagbakoji mjini Lagos nchini Nigeria wamezoea sana kuishi bila umeme. Kisiwa hicho hakijawahi kuunganishwa katika gridi ya taifa, huku baadhi ya watu wakiwa na uwezo wa kununua majenereta katika majumba yao. Wengine wanatumia vibatari kwa ajili ya kumulika usiku, ambavyo wakati mwingi vinasababisha kuzuka kwa moto majumbani mwao. Tupate taarifa zaidi.
Kisiwa hiki cha mjini Lagos hakijawahi kuunganishwa katika gridi ya umeme.
Forget Ikoyi, forget Lekki.
Achana na Ikoyi, achana na Lekki. Hiki ndicho kisiwa kweli. Jina langu ni Joseph Temilade Demola. Karibu katika kisiwa cha Sagbakoji. Hii ndiyo jamii yetu. Hatuna umeme hapa.
Ni karibu na mjini na watu wanaofanya kazi wanakuja kupanga nyumba hapa. Ndio maana kodi ya nyumba ni ghali sana. Wale wenye uwezo wananunua majenereta.
So we used to charge our phone.
Tumekuja hapa kuchaji simu zetu kwa senti 10 ya dola kila siku. Hili duka halina umeme. Hii ndiyo taa wanayotumia usiku, lakini tumezoea kuishi bila umeme. Tukitaka kutizama mechi tunalipa senti 30 ya dola.
Mara nyingi moto huzuka majumbani katika kisiwa hiki.
Hii ni nyumba yangu. Moto ulisababishwa na kibatari. Vitu vyangu vyote viliungua. Tulikuwa tunatumia kibatari kwa sababu hakuna umeme. Ilikuwa usiku, tuliacha kibatari kikiwaka tukienda kulala. Mtu aliona moto akatuamsha. Hapo tulipogundua nyumba imeshika moto. Bado naishi hapa na watoto wangu. Hatuna nyumba nyingine ya kuishi.
Walivunja nyumba niliyokuwa nikiishi huko Tinkan. Nilipoamua kupanga nyumba katika kijiji hiki, kulikuwa na moto na nikapoteza kila kitu. Watu walikuja kuniokoa.
The time of
Walitupa hii ya kutumia miale ya jua enzi za utawala wa Gavana Fashola. Kifaa kilikuwa kibovu na wazee wa kijiji wakaamua kukiweka kando kwa sababu hakuna mtu aliyejua namna ya kukitumia.
Kama tungekuwa na umeme wa serikali, moto usingetokea.
Tunahitaji taa hapa.
Ni taarifa yake Waziri 50. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke na sasa ni wakati wa habari za michezo. Tuende kwake Zawadi Machibya. Karibu Zawadi.
Asante Salim. Meneja wa Chelsea Maurizio Sarri anasema atazungumza na klabu hiyo kuhusu hatima yake baada ya kuiongoza kushinda ligi ya Europa na nadhani anastahili kusalia na klabu hiyo. Chelsea iliwafunga Arsenal mabao 4-1 mjini Baku hapo jana. Ni kombe la kwanza kwa meneja huyu Mtaliano katika taaluma yake. Sarri ameiongoza Chelsea kushika nafasi ya tatu katika ligi ya England pia. Wakati huo huo, nyota wa Kibelgiji Eden Hazard anaripotiwa kuwa tayari kuhamia Real Madrid akiwa na sifa kede kede. Inaonekana kuwa ilikuwa ni mechi yake ya mwisho hapo jana na Chelsea, na akifanikiwa kusaini mkataba na Real, Uhispania inamsubiri kwa hamu mshambuliaji huyo baada ya mabao yake mawili dhidi ya Arsenal. Meneja wa Inter Milan Luciano Spalletti amefutwa kazi huku klabu hiyo ikitarajia kumpa kazi meneja wa zamani wa Chelsea Antonio Conte. Spalletti aliyekuwa na mkataba mpaka mwaka 2021 aliongoza Inter Milan kuingia ligi ya mabingwa kwa mara ya kwanza katika miaka 6 kwenye misimu yake miwili ya mwanzo. Mwaka huu timu ilimaliza ya 4 katika ligi ya Italia na wakatupwa nje ligi ya mabingwa wakiwa ngazi ya makundi. Conte amekuwa nje ya mchezo tangu alipofukuzwa Chelsea Julai mwaka jana. Mtanange mwingine mkubwa unafanyika Jumamosi ni fainali za klabu bingwa Ulaya mjini Madrid. Mamlaka zimechukua hatua zaidi za kiusalama. Idadi kubwa ya polisi na maafisa usalama imeandaliwa na pia ndege zisizo na rubani kwa mara ya kwanza zitafuatilia mashabiki katika mechi hiyo. Uhispania ni ya pili kwa tahadhari ya mashambulizi. Malori yenye uzito zaidi ya tani 3.5 yamepigwa marufuku kukaribia uwanja wa Wanda Metropolitano itakapochezwa mechi kati ya Liverpool na Tottenham. Polisi 4700 na maafisa usalama binafsi watalinda usalama. Mashabiki wapatao 32,000 wenye tiketi watahudhuria mechi hii Na uwanja unachukua watu 68,000. Maelfu ya washabiki wengine watakuja Madrid bila tiketi kutoka Uingereza, Uhispania na Ureno. Michuano ya kombe la dunia la mchezo wa cricket imeanza leo. England na Wales ni wenyeji wa michuano hii itakayochukua wiki 6 na itamalizika Julai 14. Mechi ya ufunguzi ilikuwa kati ya wenyeji England na Afrika Kusini katika uwanja wa The Oval. England wameishinda Afrika Kusini kwa mikimbio 104. Timu zote 10 zitacheza na kila timu inayoshiriki, huku 4 za kwanza zitakazofuzu zitaingia nusu fainali mwezi Julai. Nahodha wa England Eoin Morgan anasema England ina nafasi ya kuhamasisha kizazi kipya cha wachezaji msimu huu wa majira ya joto, wakati nchi ikiwa mwenyeji wa mashindano ya kombe hili la dunia na baadaye mfululizo wa mechi za majaribio Ashes. Mcheza tenis namba 1 duniani kwa wanawake Naomi Osaka amefanikiwa kuingia mzunguko wa tatu katika michuano ya French Open inayoendelea viwanja vya Roland Garros. Naomi aliyeanza mchezo vibaya alifanikiwa kumshinda bingwa mara mbili wa Grand Slam Victoria Azarenka. Osaka anafukuzia taji la tatu mtawalio la Grand Slam baada ya kushinda US Open mwaka jana na Australia Open mwaka huu mapema mwanzoni. Atacheza na Mgiriki Maria Sakkari au mcheza mcheki Katerina Siniakova raundi inayofuata. Naye Serena Williams ameingia raundi ya tatu katika michuano hii baada ya kumshinda Mjapani Kurumi Nara. Bingwa mara 23 wa Grand Slam alimshinda Nara ndani ya saa moja na ushei. Serena atakuana na Sofia Kenin raundi inayofuata. Naam, basi Salim, ni hayo tu katika michezo leo.
Nasubiri kwa hamu sana hiyo fainali ya Liverpool na Spurs.
Jumamosi sio?
Unafikiri nani anashinda?
Siwezi kusema. Nadhani watakuwa na nguvu sawa, ila dakika 90 zitatoa majibu.
Mimi nafikiri atashinda Liverpool au Spurs. Asante sana. Tuangalie ujumbe wako ambao umetuandikia kuhusiana na uteuzi wa Cyril Ramaphosa, baraza lake la mawaziri lile 50 kwa 50. OC wa TZ anasema Rais Ramaphosa amefanya vyema sana, maana ameweka dhana ile ya kuamini kuwa mwanamke hafai kuwa kiongozi, lakini yeye kwa utashi wake ameweza kuamini, hata kama anasema hata kama ni yeye angefanya hivyo. Asante sana Osi. John Bosco Mihigo anasema najua rais amezingatia ufanisi, usawa wa kijinsia hauna maana kama hauambatani na ufanisi. Shukrani sana John Bosco kwa ujumbe wako huo. Jisto Malila wa Mbeya, Tanzania unasema kiukweli rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameonyesha imani kubwa kwa wanawake. Binafsi na washauri wasimwangushe katika utendaji wao. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Vilevile unajua tunaweza kuwasiliana kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hali kadhalika kuna habari nyingi tu za kusisimua kwenye tovuti yetu hiyo, bila kusahau matangazo yetu ya radio na ya televisheni. Kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu, kwa muktasari tu ni kuwa kimbunga kikubwa kabisa nchini Marekani kimekuwa kikivuma, lakini vile vile biashara huru barani Afrika imeidhinishwa na nchi 22 baada ya maongezi ya miaka miwili. Jambo hili linaanza kufanya kazi leo. Washiriki wanatumai kuongeza nafasi ya kufanya biashara na kuleta ufanisi zaidi. Na kimbunga kama hivyo nilivyosema vimekumba sehemu mbalimbali Marekani. Hadi sasa vimbunga 900 vimeripotiwa kutokea. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Basi asante kwa nasi. Mimi ni Zawadi Machibya, tuwe nawe tena hapo kesho majaliwa.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.